Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyihi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisal. Salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina subula musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahih wal hasan. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika hadhira na mkusanyiko wenye lengo la kumtashkhis, kumtaja, kumuenzi, kumswalia kipenzi chake Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi. Maneno kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mengi sana, lakini katika ujala hii na ghafla hii ya kustukizwa niseme neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililomo katika kitabu chake kitukufu kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qawluhu ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema hapa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutupa taarifa hiyo sisi wafuasi wake, nafasi, thamani na ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi haka kadirihi wa mikidari lazim, kwa kumwambia hatujakutuma wewe na kukupeleka isipokuwa wewe ni rehma kwa walimwengu na ulimwengu wote kwa ujumla wake. Neno hili linaweza likachukuliwa ni la kawaida sana kutokana na kuzoeka kusikika mara kwa mara katika masikio yetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni neno jepesi na tumelizoea sana, lakini ninachotaka kujaribu kukieleza hapa ni kuonyesha pamoja na mazoea yetu katika neno hili, lakini ukubwa wa neno hili na nafasi yake. Nianzie kwa kusema kipande cha aya, bila shaka kipo katika Suratu Al-A'raf, aya namba 156. Aya inaanzia mbali, lakini napopataka ni hapa, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Mwenyezi Mungu amesema kipengele hicho, na rehma yangu imekienea kila kitu. Rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma yangu imekienea, imekivaa kila unachokijua. Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile hali ambayo inafikia baadhi ya wakati hata yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kugeuza mipango yake. Ukitaka kujua definition ya rehma, na mara kwa mara huitamka mpaka ikafikia pahala akasema usikate tamaa kuhusiana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pahala pengine utasikia nakwambia anayekata tamaa kuhusiana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni katika wenye kujidhulumu. Ili mradi Mwenyezi Mungu amejikunjua kwenye Qur'ani kuonyesha ukubwa wa hiyo rehma na kazi ya rehma yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifikia pahala yeye akasema, hakuna atakayeweza kuingia peponi kwa matendo yake, kwa mema yake, labda agubikwe na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba waliokuwa mbele yake wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Mtume akasema naam, hata mimi, ila Mwenyezi Mungu anifunike kwa rehema yake ndio nitaingia peponi. Dondoo hizi najaribu kuzionyesha kuonekana hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ilivyokuwa na nguvu na namna inavyokienea kila kitu. Nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote tuliokuwepo hapa tufunikwe na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa matendo yetu, juhudi zetu, mipango yetu, kuna hatari kubwa ya kutofanikiwa ila tukifunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufunike kwa rehema zake. Rehema hii ndiyo anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakupeleka kwa hawa watu isipokuwa wewe ni rehma ya ulimwengu na vilimwengu vyote. Mwenyewe pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema kabisa, innama ana rahmatun muhdat, si lolote si chochote, mimi ni rehma niliyotolewa hidaya, rehma niliyotolewa bure. Neno hili anachotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kumtumia, tuweze kuifuata fuata rehma hii kwa kuwa naye. Wenzetu waliokuja kabla yetu na kwa misdaki ya Qur'an waliliona hilo na wakaitumia rehma hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nifupishe kwa kusema hivi, muda uliokuwa kati ya Nabii Allahi Musa alayhi salam na Isa alayhi salam, ukifuata vitabu vya tarikhi unaambiwa kuna miaka 1925. Kipitie kitabu cha An-Nubuwatu wal Anbiya cha Imam Muhammad Ali Sabuni, anakwambia muhula baina ya Nabii Allahi Musa alayhi salam wa Isa kuna miaka 1925. Na muda uliokuwa kati ya Musa alayhi salam, Isa alayhi salam na mtume wetu mtukufu tuliomkusanyikia hapa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam ni miaka 571. Kwa hesabu ya kawaida tu 1925 na 571 ukizichanganya unapata miaka 2499. Piga hesabu utapata hiyo. Nataka kuonyesha namna wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muda huo wa miaka takriban 25 kasoro mmoja ni karne 25 kasoro mwaka mmoja, wafuasi wa Nabii Allahi Musa alayhi salam kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam waliiona rehema hiyo na wakaitumia na ikawasaidia. Kivipi? Ukifata vitabu vya tarikh utakutana na habari kwamba baada ya kufa Nabii Allah Musa alayhi salam yalipatikana mapigano ya mara kwa mara kati ya wafuasi waliomkubali Musa alayhi salam na wale ambao hawakumkubali. Mapigano ni mapigano, vita ni vita, lazima kikundi kimoja kishinde. Vita hakuna draw. Wanakwambia watu maulama wa tarikh wakina Imam El-Alusi, ukisoma tafsiri El-Kashaf utakutana na habari hizi. Hali inakuwa mara nyingi ni kuelemewa na kukaribia kushindwa wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salam kwa nguvu. Wanachokifanya watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam ni kurudi katika kitabu cha Taurat, na kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametajwa sana katika Taurati ya Musa alayhi salam na ametajwa sana katika Injili ya Isa alayhi salam, kama inavyosoma Qur'ani, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban bainahum fi at-taurati wal-injil, maneno ya wazi ya Qur'ani. Hawa wanachokifanya wanarudi katika Taurati, wanafungua pale lilipoandikwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaweka mkono, kiongozi wao anaweka mkono. Soma Tafsirul Kashaf na Ruhul Maani ya Imam El-Alusi. Wanaweka mkono, wanasema na nukuu, Allahumma bihaqi nabiyyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina. Sallu ala Muhammad. Wanamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wa haki, kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi sisi kwamba utampeleka huko akhiru zamani, sisi tutakuwa hatupo wakati huo, lakini umesema utamleta huyo. Unsurna ala aduwina, tunusuru na utupe ushindi juu ya huyu hawa maadui zetu. Walikuwa wakishinda kwa kuweka mkono pahala lilipoandikwa jina tu Muhammad, na dua yao ni hiyo. Hali hiyo pia iliendelea katika muda huo wa miaka 2499 mpaka karibu kabisa na kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale Mayahudi sasa wa Madina, Banu Quraidha wa Banu Nadhir, nao walikuendelea na utaratibu huo huo kwamba Allahumma bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'asahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina. Wenzetu waliitumia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ilhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hata hajaanza kugura katika dhaharani abaihi, kutoka mgongo kwenda mgongo mwingine, hajazaliwa babake, hajazaliwa mamake, muda mrefu sana. Ndio tulomkusanyikia hapa. Tumeacha vyetu, tumekuja hapa kwa ajili ya huyo kumtaja, kumtashkhisi. Nichukue nafasi hii kusema nasi tuyachukulie mambo haya kikweli, kwa sababu sisi tuna maadui wengi. Slogan ya nchi tu inasema ina maadui watatu: adui njaa, adui ujinga, adui maradhi. Tanzania ndo maadui yao, lakini kuna maadui zaidi ya hao. Qur'ani inasema walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru walamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala alkafirin wal iyaz billah. Hapa Upande wa iltifat, watu wenye lugha ya tafsir, ilmu ya tafsir, kuna vitu iltifat. Mwenyezi Mungu anatangaza kitu kizito, fala'natullahi ala alkafirin, baada ya kuanza kuwashangaa Mayahudi wa Banu Nadhiri wa Banu Quraidha walipoanza kumkanusha sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana haja naye tena, hawamkurubii. Anasema walamma jaahum kitabun min indillah, pale kilipowajia kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musaddiqun lima mahum, kinachosadikisha yale waliokuwa nayo wakiyajua, yaliyotumika na wazee wao na mababu zao. Wakanu, na walikuwa hawa, min qablu, kabla ya kuja huyo mtume na kitabu chake, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba ushindi. Alfathu asini litalab, yastaftihuna, wanakuwa wanaomba ushindi kwa maadui zao na wakashinda. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika nyuso zao, yupo katika miji yao, yupo katika majumba yao, wanamkufuru. Falanatullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu itawapata wenye kukanusha. Ndio ulimwengu uliogubikwa leo, laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matumizi ya watu kumtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamewekwa nyuma na imeanza mijadala, Muhammad kama mimi, Muhammad ana maana, Muhammad ana nini, balaa. Falanatullahi ala alkafirin waliyadhu billah. Turudini kwa Mwenyezi Mungu, njia katuletea huyu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na mwenye anasema innama ana rahmatun muhdat. Ni sehemu tu tumejaribu kuonyesha namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kueneza rehema yake kabla hajazaliwa na ikafanya kazi. Leo tumtie Mtume Muhammad katika majumba yetu, tumtie sallallahu alaihi wasallam katika shughuli zetu, tumtie sallallahu alaihi wasallam katika misafara yetu, tumuingize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu yote biajmaiha, ili tuepukane na falanatullahi ala alkafirin. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.